Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana, kiukweli inahusiana na kitu ambacho kimejitokeza, kitu ambacho kiukweli kinasikitisha, ni simanzi kweli kweli, ambapo inasemekana kwamba kuna binti bwana alikuwa amechukuliwa au amepotea katika mazingira ya kutatanisha. Umeona bwana? Sasa huyu binti bwana, baada ya kupotea katika mazingira hayo ya kutatanisha, amekutwa katika nyumba ya bidada ya mama fulani hivi ambaye bado hajawekwa bayana, na nitakupa full update kuhusiana na hili tukio. Ni kwamba huyu mama ambaye inasemekana kwamba alimchukua huyu binti katika mazingira hayo ya kutatanisha, ambapo hili tukio lote limehusishwa na mambo ya kishirikina, ambapo watu wanadai kwamba binti huyu bwana alichukuliwa na kuwekwa ndani akiwa amekatwa ulimi, yani kama msukule. Katika hiyo nyumba ambayo alikuwa amehifadhiwa binti huyu, ni kwamba huyu mama alikuwa haruhusu mtu yeyote kuingia katika chumba ambacho huyu binti amehifadhiwa, hata watoto wake wa kuwazaa yeye mwenyewe walikuwa hawaruhusiwi kuingia humo. So imekuwa ni moja kati ya video ambazo zimetrend sana siku hii ya leo huko mitandaoni. Ni kwamba ni issue ambayo kidogo imesikitisha, imeshangaza watu wengi sana. Kwa mfano kuna page tofauti tofauti zimeposti kuhusiana na hiyo issue, lakini hebu sikiliza kwanza jinsi mbanga yenyewe ilivyokuwa mpaka kufikia huko.
Mtoto yuko wapi?
Tuondoke mtoto.
Mtoto ndo muhimu sasa.
Uma mtu.
Angalia. Ona nyama hizo na umemaliza mwanangu hela zako zote.
Njoo umeokolewa, njoo. Simama mamangu.
Karima, Karima simama.
Simama Karima, simama, umeokolewa.
Simama Karima, Karima simama.
Umeokolewa mama, ndio mwisho mwisho ubaya huu. Fungua mlango mama, usiwe hapo Karima.
Karima, fungua mlango masikini.
Mama maki mwana.
Ya, so hivyo ndivyo ilivyo, na hata wenyewe wazazi walipokwenda pale kumtoa mtoto wao huko alipokuwa amehifadhiwa, ni kwamba imewauma kweli, wengine wakawa wanalia. Yani mambo kidogo yalikuwa ni mengi, yani ilikuwa ni songo mbingo kweli kweli. Mambo yalikuwa ni mengi kikweli, na ni tukio ambalo kidogo linaweza likawapa simanzi baadhi ya watu.
Simama mamangu.
Karima, Karima simama.
Simama Karima. Simama, umeokolewa.
Simama Karima, Karima simama.
Umeokolewa mama.
Ya, so huyo Karima ndo huyo binti mwenyewe sasa anaitwa Karima, yani binti ambaye alikuwa amehifadhiwa humo kwa hizo njia mbinu za kichawi kama msukule yani.
Karima simama.
Umeokolewa mama, ndio mwisho mwisho ubaya huu. Fungua mlango mama, usiwe hapo Karima.
Karima, fungua mlango masikini.
Mama maki mwana.
Mtoto huyu hapa. Yuko ndani. Mwambie afungue. Mwambie afungue.
Mtoto huyu hapa.
Yuko ndani. Mwambie afungue. Mwambie afungue.
Ya, so hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Sasa nataka nikuelezee baadhi ya page jinsi zilivyoelezea hili swala. Kuna mtu hapa amesema kwamba dunia imeisha jamani. Okay, hii ni page ambayo imeripoti kuhusiana na hizi habari. Wameandika kwamba dunia imeisha jamani, unaweza kudhania ni movie, kumbe ni kweli kabisa hili swala limetokea. Ni kwamba kesho kwa Allah kutakuwa na foleni kubwa mno. Haya sasa, huyo mama wa mbele aliyevaa nguo nyeupe kijora alimuiba binti wa watu kwa kipindi kirefu kwenye mazingira ya kutatanisha, kisha akamkata ulimi na kumfungia kwenye chumba maalum kwenye hiyo nyumba yake, kwenye hilo jumba lake. Hiko chumba kilikuwa ni marufuku kufunguliwa hata na mtoto wake wa kumzaa. Kumbe alikuwa ameficha msukule ndani hicho chumba. Kumbe alikuwa ameficha msukule ndani ya hicho chumba. Jamani, tafuteni hela za halali, tuachane na hizi mambo za utajiri wa kudhurumu nafsi za wenzetu. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Mambo yamekuwa ni mazito kweli kweli huko mitandaoni. Umeona? Mambo yamekuwa ni mazito kweli kweli. Na hii update, hii habari bwana, kiukweli imeripotiwa almost katika page nyingi sana. Umeona? Yani page ni nyingi mno zimeripoti kuhusiana na hiki kitu ambacho Kimetokea. Haya, sasa ngoja nikusomee baadhi ya maoni, yani comment za wadau tofauti tofauti kuhusiana na tukio hili ambalo limetokea, na haijajulikana bado hili tukio limetokea sehemu gani, lakini tutalifuatilia kwa ukaribu, tutakuletea update zaidi kadri ya muda tunavyozidi kwenda na kadri tunavyozidi kukusanya habari kuhusiana na hii story. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, kiukweli aliyeiba ni huyo aliyevaa hiyo hijabu nyeupe, sio kijora. Umeona, kuna mtu ameandika hivyo, lakini kuna mtu mwingine hapa amekuja naye pia ameandika kwamba bwana, jamani, mimi nataka babu yangu, mama na kaka yangu warudi, wamewafanyiwa kitu kama hiki, nataka warudishwe. Huyo mtu aliyerudisha huyu binti anisaidie. Okay, kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, kiukweli wakiwa kwenye kamera utasikia tafuta hela, lakini kumbe mambo anayofanya ndo kama haya. Kwa mtu mwingine anasema bwana, hii kweli kabisa usitamani mali ya mtu au watu, kiukweli binadamu wabaya. Kwa mtu mwingine anasema kwamba kiukweli huyu mtu aliyefanya hili swala apelekwe jela, maana anatafuta pesa za haraka haraka, alafu mtaani anatulingia, kumbe anatumia misukule. Kwa mtu mwingine anasema da, jamani, huyu msichana mwenyewe aliyefanyiwa hili tukio mbona ni mzuri mno. Amesikitika sana, akakapo emoji kama za kulia. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, kiukweli Mungu ana nguvu sana, mwisho wa ubaya ni aibu kama hivi. Ui, ameweka hapo emoji ya mikono juu. Kwa mtu mwingine anasema kwamba walai Allah amuadhibu huyu shetani. Kuna mtu mwingine amesema kwamba kiukweli acheni mambo kama haya, ni hatari, ni vitu vibaya sana. Umeona? Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, hii imetokea wapi? Mimi naogopa. Mungu Baba tulinde sisi na watoto wetu huko mashuleni jamani. Umeona? Umeona? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. So haijajulikana bado hii ni wapi, lakini hili tukio kama unavyoona kuna mpaka maaskari polisi nao pia wamehusishwa. Yaani mpaka maaskari polisi nao wamekuwepo hapo wakiwa wanahakikisha ulinzi kwa ajili ya mambo yawe sawa. Kwa mtu mwingine anasema bwana, mtoto ni yupi hapo sijaelewa. Kuna mtu hapa amekuja amesikitika na kushangaa, ameandika subhanallah. Kwa mtu mwingine anasema kwa kweli nadhani hapo kuna kitu hakikuwa vizuri tu, mtupe habari zaidi kuhusiana na huu mkasa, nini hasa kilichotokea. Kwa mtu mwingine anasema huyu amekatwa ulimi kweli au bado, mbona anaonekana kama hajakatwa. Kwa mtu anasema jamani jamani, hii inatisha. Kwa mtu anasema aisee, hii imetokea wapi hii? Watu wanauliza hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba haya, nyie endeleeni kuwaita superwoman, kumbe wanatumalizia watoto wetu huko mitaani, kuwakata ulimi kudadadeki, ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana, da, hii ni wapi, dunia imeisha walai. Na yeye pia huyu aliyefanya hivi na yeye akatwe ulimi. Unaona bwana, so hizo ni comment au ni maoni ya wadau tofauti tofauti kuhusiana na tukio ambalo limetokea na limesambaa sana huko mitandaoni kwa siku hii ya leo. Lakini all in all ni kwamba tunalifuatilia kwa ukaribu zaidi na tutakuletea update zaidi, lakini kwa sasa hivi hebu weka maoni yako katika comment section kwa hiki kitu ambacho tumekuonyesha. Weka maoni yako katika comment section, una kipi cha kushauri, una kipi cha kuzungumza, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.